Semaji, kwanza hongereni na karibu Dar es Salaam.
Asante. Dar es Salaam ni ya watu wote, kwa hiyo hakuna haja ya kutukaribisha. Sisi wenyewe watoto wa Dar es Salaam vile vile.
Anasema wenyewe si wa Dar es Salaam, si wapo ndo mtakuwa na jukumu nao kesho.
Hata sisi pia ni watoto wa Dar es Salaam. Sema tu ofisi ndo zipo, kwa sababu makao yetu sisi makuu ya club, ofisi kuu ziko hapa Dar es Salaam. Kijitonyama pale. Kwa hiyo sisi pia ni wa Dar es Salaam. Yaani kutoka hapa Mwenge mpaka kufika hapa maana yake kama dakika 5 tu ukiamua kutembea kwa mguu kikaza. Kwa hiyo sisi pia ni wa Dar es Salaam. Au una haja kutukaribisha hali.
Mbuzi, hali ya kikosi ikoje? Tunafahamu kesho mnaenda kucheza na Simba ambayo ina maingizo mapya ya wachezaji kama ilivyo kwa upande wenu. Hali ya kikosi kwa wachezaji ikoje?
Kitu pekee ambacho kinatufurahisha na kututia moyo ni kuona namna gani wachezaji wote wapo kwenye hali nzuri. Tumekaa Lindi kwa siku 5 mpaka 6. Kwa bahati nzuri pia hapakuwa na mchezaji yeyote ambaye alipata changamoto pengine ya maradhi, kupata majeraha ambayo yangesababisha pengine ukose mchezo wa kesho. Kwa hiyo hiyo pekee kwetu sisi ni advantage kubwa ambayo tunakuja kuingia nayo kwenye huu mchezo, kwa sababu wachezaji wote ambao mwalimu amepanga watumike kwenye mchezo wa kesho wote wako vizuri, hakuna mchezaji yeyote yule mwenye tatizo.
Tokea mlifanya siku ya tamasha lenu pale, watu walikuwa na hamu ya kuwaona wachezaji, kuiona timu. Bahati mbaya mchezo wenu dhidi ya Namungo ukasogezwa mbele kwa baada ya kuingia sitofahamu nyingi. Una idea nini wana Fountain Gate?
Of course nilikuwa nikipokea simu nyingi sana, meseji, watu wa Babati kule walikuwa wanajiona ni kama watu ambao hawana bahati kwa sababu kwanza walinyang'anywa fainali ya FA kama unakumbuka, Azam dhidi ya Yanga ambayo ilipelekwa visiwani. Alafu timu ambayo iliamua kwenda kuweka makazi kule wakati wanategemea kuiona ikicheza kwa mara ya kwanza ligi kuu, isivyo bahati pia hawakuweza kuiona timu yao ikicheza kwa mara ya kwanza, lakini pia hawakuwa pia na hata na uhakika kama inaweza ikacheza hata hii mechi ya Simba. Kwa hiyo kwanza ni waombe radhi kwa midadaziko ya moyo, kwa pressure ambazo zilikuwa zimetokea kwa sababu ya ile situation, lakini niwatie moyo ya kwamba jambo sasa limekaa sawa, chama lao limekwisha kaa kwenye mstari na kinachofuata sasa ni burudani tu ambayo watakuwa wanaipata kwenye kila mchezo. Hilo ndio jambo ambalo mwalimu, wachezaji pamoja hata viongozi tunawahakikishia kwamba sisi tutakuwa ni miongoni mwa zile timu ambazo zitakuwa zinawapa furaha mara zote. Kwa hiyo changamoto imekwisha.
Isa, wewe kama semaji unafahamu hali ya kikosi jinsi ilivyo kwa sasa, lakini pia unafahamu kwamba kuna watu watakosekana ama wachezaji watakosekana. Ukizungumza na mwalimu anasemaje kwamba yeye amejiandaa vipi kukabiliana na Simba ambayo kwa sasa inaonekana ni kama wameanza kujipata kwenye mfumo wao?
Unajua, ukitazama Fountain Gate ilivyo, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye uhakika kuanza kikosi cha kwanza. Ukiutazama kwenye eneo la kushoto, si ndio? Kuna mchezaji anaitwa Shafiki Batambuze, beki ya kushoto. Huyo ni top player, mchezaji ambaye ana uzoefu, amecheza ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, kacheza hapa East Africa karibia nchi zote. Kuna mtu anaitwa Amos Kadikilo. Huyo anaweza akacheza kama beki, anaweza akacheza kama winga. Kwa hawa licha ya kuwa wote ni top players, top performer, hakuna mchezaji hata mmoja mwenye uhakika wa kuanza kwenye ile nafasi. Ukienda kwenye eneo la kulia kule kuna Alon Lulambo kule, kuna Ana Kimtani. Wote hawa ni top players, lakini hakuna hata mmoja mwenye uhakika wa kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Yaani kila mmoja anamuogopa mwenzake kwa namna ambavyo yuko fiti. Akikosekana mmoja kwenye nafasi ambayo mwalimu ataamua kumpa mtu mwingine acheze, maana yake tegemea kupata kitu kile kile ambacho pengine ungekipata kwa mchezaji ambaye ameanza benchi. Kwa hiyo level ya wachezaji inafanana na nguvu yao inafanana, na kitu kingine ambacho kinatia moyo zaidi ni namna ambavyo wote wanazungumza lugha moja. Yaani ni kama mapacha hivi. Huyu ambaye anapata nafasi ya kuanza, mtu akikaa nje basi anamsupport kwa 100%. Hicho ndio kitu ambacho ni siri, nimetoa kodi, ni siri ambayo sisi itatubeba sana msimu huu. Hakuna mchezaji ambaye anamzidi mwenzake, wote wako level sawa. Yule ambaye yuko benchi usidhani kwamba amezidiwa jambo fulani ama kitu fulani na mchezaji ambaye ameanza. Kwa hiyo watu wategemee tu kuona Fountain Gate ambayo inakwenda kucheza vizuri, na mwalimu hapa anaumiza kichwa nani aanze kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu wote ni wachezaji ambao wameonyesha kwamba wanakwenda kufanya kitu kikubwa kwenye msimu huu.
Mnaenda kucheza na timu ambayo ni anaongoza ligi, ameshinda mchezo wake hapa hapa dhidi ya Tabora mabao 3. Kuna hofu yoyote kucheza na mwongozaji ligi?
Ali bwana. Ukitazama Simba ilivyo, kwa namna ambavyo wanacheza, hawana tofauti na namna ambavyo sisi tulivyo. Speed, Haina wachezaji wao wale wa kukimbia kimbia. Wachezaji wengi wa Simba sio wachezaji ambao wana majina kama ambavyo Fountain Gate ilivyo. Kwa hiyo hakuna chembe ya hofu ambayo ipo kwetu sisi. Tumetazama mechi zao zote ikiwemo ile mechi yao ile ya Simba Day, hii mechi yao ya ligi, tumeona madhaifu yao. Na niwaambie hali hii hata nyinyi pia nawaambia kesho mkiwa mkiutazama mchezo, msitazame kishabiki, tazameni kwa jicho la tatu. Simba ni dhaifu sana. Ni udhaifu ambao kocha Mohamed Muya ameshauona na ameshatengeneza mbinu yake ambayo kesho tunakwenda kuifanyia kazi hapa. Mimi na wachezaji pamoja na benchi la ufundi wote tumeamka tuna furaha. Kesho tutaamka tukiwa tuna furaha zaidi kwa sababu tunaamini kesho tunakwenda kushinda dhidi ya Simba. Hilo halina shaka kabisa.
Unasema Simba dhaifu, Simba ya steka la wa yupo.
Simba ni dhaifu. Simba ni dhaifu. Tazama nafasi ambazo walizitengeneza kwenye mechi iliyopita. Walicheza na timu ambayo ni kama na yenyewe pia ilikuwa imejitafuta tafuta, imejiokota okota, tonene tukacheze tukamilishe ratiba. Tazama namna ambavyo walistruggle. Tazama magoli ambayo walifunga. Ule ni udhaifu. Yaani Simba haina mchezaji ambaye akishika mpira unaweza ukashtuka.
Ni bora.
Sasa Debora anacheza kwenye eneo ambalo yule Debora juzi nilikuwa naongea na Makame yule Rasta. Yule Mpemba yule. Sawa. Kwanza ogopa mtu Mpemba afu Mkristo. Ni wachache sana ujue ya Mpemba afu Mkristo. Akaniambia anko, wale Simba kuna hata mtu mmoja kunipita. Yule pale Mpemba. Sema ndio kwa sababu upo kwenye mazoezi. Kwa hiyo level ya Simba na sisi ni sawa. Yaani kitu ambacho kitafanya sisi tuwazidi ni mbinu tu, kwa sababu wao wanajiamini zaidi na sisi wanatuchukulia kama vile bwegenazi. Kwa ndio kitu ambacho kesho kitawaumbua hapo.
Hamna hofu labda na namna wachezaji wao.
Hali hakuna hofu ya mchezaji hata mmoja ambaye anatutia hofu. Kuna striker gani wa kutufunga pale?
Una majina makubwa.
Huyu kuna striker alimsifia sifia yule bwana Ndimbe na Nyao amemsifia sifia, hakuna lolote analofanya. Hata atishi.
Mkwara.
Timu kwa jina la marehemu kakaangu hilo.
Wanasema kesho wanataka kuanza.
Isa, tunayo mifano kadhaa ambayo katika mikoa mbalimbali hapa nchini hapakuwa na timu za ligi kuu. Mapokezi yakawa ni makubwa. Tumeona Kigoma Mashujaa, tumeona Pamba Jiji kwa Mwanza. Kwa upande wenu Manyara ambako hapajawahi kutokea timu ya ligi kuu, sijui miaka ya nyuma sana huko.
Manyara,
Mapokezi yakoje kwa watu wa Manyara kwa timu yenu?
unajua Manyara ni kama pepo. Yaani sisi Fountain Gate tukiwa pale ni kama tuko peponi. Yaani watu namna ambavyo wanaichukulia Fountain ni kama mtoto, yani kama mzazi kamzaa mtoto amemlea na amepata mafanikio. Ndivyo namna ambavyo sisi watu wanatuchukulia kule. Kuna mechi moja ya kirafiki tulicheza, mageti yanataka kuvunjwa pale. Watu wanasema sisi tunataka kuiona timu yetu. Tukaamua bana fungueni mageti watu waione hiyo timu. Ni mechi tu ile ya kawaida, si ndio? Kuna mechi moja tulicheza hapa na Eagles. Tulitangaza saa 8 kwamba kutakuwa kuna kiingilio. Mpaka inafika saa 10 uwanja wote umejaa. Na watu wamelipa kiingilio 10,000, 3,000, 5,000. Kwa hiyo ni eneo ambalo sisi kwanza tunakwenda kutengeneza rekodi ya kuwa timu ambayo itaingiza mashabiki wengi zaidi msimu huu. Ule uwanja una uwezo wa kuchukua watazamaji zaidi ya 10,000 ambao wamekaa na ambao pia wamesimama. Kwa hiyo namna ambavyo mwitikio ulivyo, sio timu ndogo, sio timu kubwa. Zikija hizi timu kubwa pengine hata sehemu ya kusimama itakuwa inakosekana kabisa. Kwa hiyo nikutoe hofu, sisi tuko sehemu salama na watu wamefarijika kwa sababu hapajawahi kuwa na timu ya ligi kuu pale, hapajawahi kuchezwa mechi yoyote ya ligi kuu kwenye ule uwanja. Na mechi ya kwanza kubwa ambayo imechezwa kwenye historia ya ule mkoa ni mechi yetu ya kirafiki dhidi ya Gor Mahia ambayo tulicheza kwenye siku ya Tanzanite Day. Kwa hiyo kuwapelekea ligi wale wote, watu wote wanashikamana. Unajua mimi nilichokifanya, nilijaribu kutembea kwenye maeneo mengi. Kule Simba akija ataacha alama 3, Yanga akija ataacha alama 3, Azam akija ataacha alama 3. Hao watu wengine ndio tunajibondea tu. Kwa sababu ndio makubaliano ambayo tumekubaliana na watu wa mkoa ule, wale wazee wa mila wale, hali nzuri. Tumeshakubaliana kwamba ule uwanja utakuwa ni sehemu ya machinjio. Hakuna mtu ambaye atapona kabisa.
Mbuzi namuona yuko Kihimbwa hapa, lakini pia namuona Ambundo. Kule wana Spider.
Spider ndo nani?
Si golikipa wa Simba yule Kamara, Musa Kamara.
Yule anayetokea tokea yule.
Anaitwa Spider.
Yaani sasa yule atamlaumu. Yaani yule mhesabia mechi 5. Kwanza ya kesho hii mtamwona ni kipa wa hovi. Vile anatokea tokea hivi. Kwanza unajua moja ya silaha kubwa ya Mbundo ni mtu ambaye anaweza akapiga mbali. Sawa. Huyu Kadikilo ni miongoni mwa mabeki wachache wa Kitanzania ambao wana uwezo wa kufunga. Yaani ukitazama rekodi ya mabeki ambao wanaongoza kwa kufunga. Sawa. Amos Kadikilo yupo. Kuna Messi wa Kiela hapa anaitwa Edgar William. Huyu kwenye misimu miwili ameandika rekodi ya kuwa mchezaji wa kwanza wa Kitanzania kufunga mabao zaidi ya 34 kwenye misimu miwili. Ana tuzo mbili yule za kiatu bora. Msimu au hapa juzi alichukua tuzo ya MVP. Yule anakimbia kama digidigi. Wale mabeki wenu wale, kuna beki mmoja yule
Wale sio wetu sisi.
Mabeki wa Simba.
Na mabeki wa Simba. Wale mabeki wao wale.
Che Malone Fondoh au Choma
Sasa moja kati ya beki mbovu Che Malone. Kati ya mabeki wabovu.
Ukuta wa Eriki.
Unaweza kutuambia ubovu wake ni upi?
Sasa sitatoa siri. Ila unajua tu kwamba ni beki mbovu na ubovu wake utaonekana kesho. Na ndio maana nimesema kesho mkiwa mnatazama mechi yetu msitazame kishabiki. Simba ni timu dhaifu. Na sisi Fountain sasa hivi ni kama uyoga. Usipokushibisha utakuua. Yaani upande mboga, upande sumu. Yaani kwa vyovyote vile hakuna namna ambavyo utapona. Yule beki yule mrefu anaitwa nani? Ndio hamna kitu kabisa. Kwa sababu kwenye hizi siku mbili baada ya kuona tulikuwa tuna dalili ya kucheza huu mchezo, mwalimu alichokuwa anakifanya ni kuwapa homework wachezaji kwamba chukueni mechi, nyinyi ni washambuliaji, tazameni mabeki wa Simba wanavyocheza.
Shamo Karaba.
Nyinyi ni mabeki, tazameni washambuliaji wa Simba wanavyocheza. Na ndio maana mimi naongea kwa kujiamini ya kwamba Simba ni dhaifu. Kwa sababu mchezaji kama kuna mtoto mmoja hapa mngoni mmoja anaitwa Aule hapa, Amos Nada Haule, ni under 20. Yeye pia anasema ukinipa hiyo mechi nafunga na magoli matatu. Kwa sababu Simba ni dhaifu, kinachobebwa ni maneno ya watu, yani namna ambavyo watu wanavyozungumza, msemaji wao wanavyosherehesha, yani inaonyesha ni kama timu fulani vikubwa, lakini moja kati ya timu dhaifu ni Simba
Kwa Simba sio timu kubwa.
Isa, inaonekana hutishwi kabisa na ukubwa wa Simba.
kabisa. Kwa sababu timu yangu mimi naijua.
Confidence inatoka wapi?
Timu yangu mimi naijua. Yaani mtu ambaye alikuja kuitazama mechi yetu tukicheza na Gor Mahia, mabingwa wale wa Kenya msimu uliopita, ananielewa mimi ninachokizungumza. Timu ikiwa inacheza, kuna siku tulicheza mechi ya kirafiki pale na Dodoma Jiji. Sawa, hatukufungana hiyo mechi. Dodoma Jiji walikuja wakituona sisi pia kama mabwegenazi. Na sisi tukawaambia sisi ni kama uyoga, upande sumu, upande mboga. Mechi imeisha, wanaanza kusema oh, mmeturoga, oh, mmekamia. Tumekamia nini? Na hapo tuliweka watoto wengi wa under 20 wakacheza kwenye ile mechi. Ushanielewa? Kwa sasa hawa wachezaji wana uchungu moyoni kutocheza mechi ya kwanza na Namungo. Yaani zile hasira ambazo tuliziandaa kwa ajili ya Namungo. Kwa hiyo zimechanganyika hasira ya Namungo, hasira ya Simba na hivi vichangamoto vya hapa katikati. Kwa kesho wanataka watengeneze silaha hapa kwenye huu mchezo ili watu waweze kuiona ile timu na waweze kuona nini hasa ambacho sisi kilitufanya tukae Babati kwa wiki 4 mpaka 5 tukiandaa hii timu.
Kwa wale ambao wanaosema kwamba wataanzia wataishia walipomalizia kwa Tabora.
Sasa sisi hawatujui. Unajua advantage nyingine, Fountain Gate hakuna ambaye anaijua.
Sio kuna nini kwenye mechi?
Sisi timu yetu ile mechi haikuonyeshwa live. Mbona tulipowateka? Ile mechi haikuwa live. Yaani kama ulishindwa kuja uwanjani, basi ile mechi wewe hujaiona. Ushanielewa? Kwa watu wanasikia sikia tu yuko Kiimbwa, yuko Ambundo. Mfano kama nikwambia nitajia wachezaji watano hapa Fountain utawataja?
Kimbwa, Mbundo,
Mpaka utazame na
Tunawataja.
Shafi, yule pale Batambuzi yupo Abalkasim pale.
unawaona
Sio watano.
Si ndio wameisha? Sasa hiyo sasa ndio siri nyingine ya sisi ambayo kesho tunakwenda kwa surprise nayo Simba.
Sisi watano umetaka.
Hakuna ambaye anajua Fountain Gate. Si wachezaji, si namna ambavyo sisi tunacheza.
Kwa kesho mtatuma salamu kwa timu zote za ligi kuu ama salamu zinakuwa ni za Simba?
Sisi shabaha yetu Ali, niwaambie ni kwamba tunahitaji msimu ujao tuwe miongoni mwa timu ambazo zitabeba bendera ya Tanzania kuiwakilisha kimataifa. Shabaha yetu sio kama nafasi ya kwanza, nafasi ya pili. Ninapozungumzia nafasi ya kwanza maana yake ni ubingwa. Na inawezekana, si ndio? Ikishindikana pale kwenye ubingwa, pengine unaweza ukazidiwa kwa magoli ya kufungwa na kufungana, si ndio? Basi hata nafasi ya pili tunahitaji Champions League next season, lakini ikishindikana basi tupate hata kombe la shirikisho. Hiyo inawezekana hali. Yaani nyinyi jiandaeni tu msimu ujao kwamba Fountain inakwenda kushiriki kimataifa na itawakilisha Tanzania. Alafu msimu unaofuata kule sasa tutazungumza kwamba msimu huu ubingwa lazima.
So, kuna watu pia walilia mashindano ya kimataifa, lakini wameenda hawajafanya vizuri.
Isa.
Sasa hawajajipanga. Sasa unaenda kwenye mashindano ya kimataifa kwa unaenda harusini. Lazima ubondwe.
Kwa Costa hajajipanga.
Hakujipanga. Lazima ubondwe.
Wamefanya maandalizi kwenye CECAFA hapo.
Lazima ubondwe. Na walipobugi ni kumwacha yule bwana yule alikuwa anakaa kwenye benchi. Na hapo ndo wamepoteza kabisa. Kwa sisi unajua ukisha seti malengo yako ni rahisi sana kufanikiwa.
Wamekirai.
Kwa sababu unajua unaelekea. Sio unaenda kama vile unazima moto, yani imetokea tu bahati mbaya, bahati nzuri umekwenda. Sisi tukisema tunataka kushiriki mashindano ya kimataifa, maana yake nguvu tunaanza kuitengeneza sasa hivi. Na inawezekana uwezo wa kwenda huko kimataifa tunao, uwezo wa kusafiri kwenda nchi yote Afrika na duniani upo, na tutakwenda na tutafanya vizuri kwenye hayo mashindano. Tuombeni tu Mungu haya malengo yetu yafanikiwe.
Isa, nataka utupe siri moja kwenye hizi kanuni mpya za bodi ya ligi. Kuna kanuni ya kupandisha vijana kutoka timu ya under 20. Kuna wenyewe mmepandisha ngapi?
Sasa unaona wale vijana wale.
Siwaoni, nataka uniambie wewe.
Pale kuna vijana kama 6.
Watacheza ama mmefuata tu kanuni?
Unapozungumzia, ngoja basi kwanza. Unapozungumzia youth development, Fountain Gate ndo nyumbani.
Mama kashasema.
Kwa upande wa wanawake lakini
Kwanza ukusikia kwanza, Ali mnikomesha jambo zuri. Kwani waziri ukumsikia juzi akizungumza kwamba yeye ni mfano wa Fountain Gate.
nimesikia. Lakini ni kwa upande wa wanawake.
Tuna timu ngoja, tuna timu wanawake.
Timu ya championship iliwashinda ile.
Ushindi vipi sasa?
Iliwashinda iko wapi sasa?
Sasa tulipiga hela, tukapata timu nyingine.
Anasema na timu ligi kuu.
Yaani sasa unakuwa nazo timu nyingine za nini? Ile tulipiga hela, maisha mengine yanaendelea.
Okay,
Sio wanawake. Ngoja nikwambie, ngoja nikupe pia kasomo kafupi. Fountain Gate ina timu za vijana kuanzia miaka 10. Sio 10, 5. Kuna program pale inaitwa Kids Soccer.
wavulana wasichana ama wasichana tu?
Jinsia zote. Kuna program pale inaitwa Kids Soccer program. Sawa? Alafu kuna Gates program. Hii Gates program ni inawahusu zaidi wasichana. Alafu kuna Yates program. Hii Yates program inawahusu wavulana, si ndio? Alafu kuna timu za vijana under 17 na under 20. Kuna timu ya wasichana iko China, imekuwa ni mabingwa, sio? Pale kuna wachezaji wetu sisi watatu wa Fountain Gate ambao ni wasichana wadogo, miaka mingapi ile?
12.
12. Kwa waziri alivyosema kwamba igeni mfano wa Fountain Gate, alikuwa anazungumza akimaanisha kwa sababu ambavyo taasisi hiyo misingi kuanzia kwa vijana 5 level. Kwa hiyo waambie na waige Fountain Gate. Kwa kuhusiana na issue ya vijana hata isikupe shida. Yaani vijana sisi wengi, alafu sio wengi watacheza.
Watacheza, shida ni kwamba sio kupandishwa, watacheza.
Kuna kijana anaitwa Shimu hapa, alipandishwa msimu uliopita. Sawa? Kwenye mechi 5 ambazo alicheza msimu uliopita alifunga goli 2. Akatoa assist 1. Kwa kwenye ratio ya mechi 5 contribution ya magoli 3, maana yake kuna kitu anakwenda kukupa. Msimu huu ni miongoni mwa wachezaji ambao vijana ambao watacheza mechi nyingi zaidi. Naamini hivyo. Na mchezaji ambaye ameonyesha ukomavu.
Isa wewe sio kocha.
Sasa mimi sinaona, mimi si mtu wa mpira shaka. Mimi mpira. Kwa ukikaa na watoto unawaona, yani sisi ni miongoni mwa timu ambazo zimepandisha vijana wenye talent. Yaani kijana ambaye mfano kama nimemtaja Amos Nada Haule hapa. Ukimpa dimba kaa hapo cheza. Kwa sababu sisi tunazalisha talent, chukui tu kutimiza takwa la sheria na kikanuni. Sisi tunachukua wachezaji ambao tunajua huyu zile 15 za raundi ya kwanza, ukimpa mechi 3 4 atakupa kitu. Akicheza mechi 6 7 kwa msimu mmoja, haijalishi dakika ngapi atacheza, msimu ujao anakupa kitu. Kwa hiyo nimemtaja Hashimu hapa, tegemea kumuona mchezaji mwingine pia senior level na advantage ya 70% ya kwanza
Mbuzi waambie wana Fountain kuhusiana na kinachoendelea kwamba wachezaji wenu kukosa vibali, stories zimekuwa nyingi tofauti tofauti. Baba, kuna watu wengine mpaka leo walikuwa waamini kama kesho kutakuwa na mchezo.
kama tuna ubonda. Sasa unajua hapa kuna vitu viwili yale. Mimi kitu ambacho naweza nikakizungumza kwa 100% ni kuhusiana na maendeleo ya timu na kuhakikishia kwamba kesho mbungi ipo. Issue ya nini kilitokea mpaka tukucheza mechi yetu na Namungo, nini kinaendelea, mamlaka zitakuja kuzungumza. Sisi tuna mipaka ya kuzungumza kwa sababu unavyozungumzia ligi ni ya bodi ya ligi. Wao ndo wanatoa ratiba na kutoa direction kwamba nyinyi nendeni mkacheze sehemu fulani. Kwa wao watasema mechi yao bwana na Namungo ilikuwaje, watazungumza. Lakini kuhusiana na nini kilitokea, nini kinaendelea kwa upande wa sisi Fountain Gate, TFF na wao pia watakuja watatolea maelezo. Lakini kitu pekee ambacho mimi naweza nikazungumza na kwa uhakika ni kwamba Fountain Gate haidaiwi hata shilingi 100 na mtu yeyote yule. Na ndio maana mpaka leo unaona tuko hapa, timu kesho inacheza mchezo wa kwanza wa ligi. Kwa tuko clean. Kwa nini kilitokea, nini kinaendelea, TFF watatoa statement.
Kesho kuna uhakika wa alama tatu za kwanza kabisa.
Simba sisi kesho hatufungi. Yes, njoeni. Yaani kama wewe kama wewe ni ubaya ubwela, kesho wewe baki nyumbani. Mimi nakwambia kesho baki nyumbani.
Hapa ni
Sio mimi hapa nazungumza sina pressure. Ile timu mimi naijua na Simba narudia tena ni dhaifu. Yaani miongoni mwa msimu ambao Simba watafeli ni msimu huu. Na wataanza kuonyesha kwamba feri yao ni kesho dhidi yetu sisi.
Simba Elias Barua.
Sasa huyo mchezaji anapiga mashuti sita hata on target moja hamna sasa mchezaji.
Basi tutakutafuta kesho Mungu akipenda.
Sawa, mimi nipo.
Sawa.
Mimi nipo. Kwa waambieni bwana wanywe maji mengi kama mbwai ishakuwa mbwai. Kesho tuonane hapa tuonyeshane kazi. So ndio sisi kila waje kesho waendelee kutudharau hivyo hivyo. Sema kesho ndo tutawaonyesha bora. Nini kilitufanya tujifiche wiki 5 kesho hapa MC.
Shukrani.
Shukrani sana Isa.